Mindset. Sasa leo nataka tujifunze juu ya mindset. Tukisema mindset tunasema kwamba ni mtazamo wa kiakili au namna ya kufikiri ambayo mtu anaitegemea katika kufanya maamuzi, kuchukua hatua au kuelewa dunia na matukio yanayomzunguka. Kwa maana ya kwamba ni muunganiko wa imani, maono, mitazamo na uzoefu ambao huathiri tabia ya mtu. Kwa maana ya kwamba kiasi ambacho mtu anafikiri, anachukua hatua juu ya maono na malengo aliyokuwa nayo, ndio tunasema ni mindset. Sasa kuna mindset kuu mbili ambazo zinamwathiri mwanadamu katika maisha yake. Mindset ya kwanza tunasema ni fixed mindset, kwa maana ya kwamba mtazamo wa kudumu, na mindset of growth, that is growth mindset, kwa maana ya kwamba ni mtazamo au mindset ya ukuaji. Lakini lengo kuu ni kwamba tunataka tuangalie juu ya growth mindset, mindset ya ukuaji, mtazamo wa ukuaji ambao unaweza kusababisha wewe uweze kufikia malengo yako, uweze kufikia your dreams. Sasa ukisema growth mindset unasema kwamba ni aina ya mtazamo wa kiakili ambapo mtu huamini kuwa uwezo wake wa kiakili, vipaji alivyonavyo na maarifa vinaweza kuongezeka na kukua kupitia kujifunza, juhudi na uvumilivu ambao mtu atakuwa nao. Kwa maana kwamba mtu huyu yeye anakuwa na imani ya mabadiliko, anakuwa na imani ya ukuaji, kwa maana kwamba akiweka juhudi, akijifunza zaidi na akaweka uvumilivu, ataweza kufikia pale anapotaka. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa pili tunasema ni fixed mindset, ni kwamba huyu ni mtu ambaye haamini kama kipaji chake, uwezo wake wa kiakili, maarifa aliyonayo yanaweza kuongezeka, aidha kwa kujifunza, kwa kuweka juhudi au kwa uvumilivu. Vyote hivyo yeye haamini kama vinaweza kumbadilisha. Sasa zana hii ilianzishwa na dokta mmoja anayeitwa Dr. Cole, mtaalamu wa saikolojia katika chuo cha Stanford, kwa maana kwamba yeye alijua kwamba vitu kama hivi kupitia kujifunza, juhudi na uvumilivu, mtu anaweza kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi siku ya leo natamani tujifunze kuhusu sifa za watu ambao wanakuwa na growth mindset, na wewe utawezaje kuwa na sifa za namna hii ili uweze kufikia maono yako ya ukuaji katika ndoto zako na fikra zako. Tunasema kwamba sifa ya kwanza, mtu mwenye growth mindset, kwanza huamini kuwa anaweza kujifunza na kuboresha uwezo wake, kwa maana kwamba ili aweze kufikia yale yaliyo ndani yake kama bila mafanikio yake. Mtu huyu huwaga hakati tamaa, anasema kwamba sijui bado, lakini naweza kujifunza. Ni mtu ambaye hakati tamaa juu ya yale aliyonayo, kwa sababu anaamini anaweza akajifunza na kuboresha uwezo wake ili kufikia ndoto zake. Lakini sifa ya pili nasema kwamba hukubali changamoto kama fursa ya kujifunza na kukua. Watu walio wengi ni kwamba tunazikimbia changamoto tukiona kama ni shida katika maisha yetu, tukiona kama ni vikwazo katika maisha yetu. Tunasahau kwamba changamoto inaweza kutufanya tuweze kuvuka daraja moja kwenda lingine, kwa sababu wana sifa kwamba changamoto ni nafasi ya kujifunza. Hii ni sifa kuu ambayo wao wanakuwa nayo. Lakini sifa ya tatu tunasema kwamba hutumia makosa kama masomo, si aibu. Watu tulio wengi ni kwamba tukishafanya kosa tunaona aibu juu ya kosa letu. Tukishafanya makosa tunaona hatuwezi kuonekana mbele za watu, tunaona aibu mbele za watu kutokana na kosa hili, tunajificha. Lakini wao huamini kwamba kosa walilolifanya ni kama funzo kwao na si aibu kwao. Kwa unatakiwa ubadilike. Lakini sifa ya nne tunasema kwamba hupokea maoni ya kuboresha kwa moyo wazi, kwa maana ya bila kinyongo wala chuki. Ni watu ambao wanapenda kujifunza kwa kuwa juhudi ni boresho la uwezo wao. Wanaamini hivyo kwamba wakiweka juhudi wanaweza kuboresha imani yao, wanaweza kuboresha maono yao, wanaweza kuboresha fikra zao na kufikia ndoto zao. Lakini sifa tano ya watu ambao wana growth mindset tunasema kwamba hutambua kuwa juhudi ni njia ya kuelekea mafanikio. Na siku zote tunasema kwamba juhudi, maono na imani ni vitu ambavyo vitakusababisha uweze kufikia your destiny, your destination. Uweze kufikia maono ulionayo, uweze kufikia mafanikio makubwa. Kwa wanaamini kuwa juhudi ni kitu ambacho kinaweza kuboresha maisha yao na kuwafikisha katika mafanikio. Lakini sifa sita tunasema kwamba husherehekea mafanikio ya wengine badala ya kuhisi wivu juu ya mafanikio ya watu wengine. Kitu kikubwa ambacho kinawashinda watu wengi Ni kuyasherehekea mafanikio ya wenzao. Watu tulio wengi ni kwamba tunachukia yale mafanikio ya wenzetu, hatupendi wengine wafanikiwe. Wao wanasema kwamba mafanikio ya wengine yananionyesha kinachowezekana katika maisha. Kwa wanaamini mafanikio ya watu wengine yanawaonyesha wao vitu ambavyo vinawezekana katika maisha, na wao wanajua ni namna gani wanaweza kujiboresha zaidi katika uwezo wao ili kufikia mafanikio. That is growth mindset ambayo unatakiwa kuwa nao, kwa sababu growth mindset ni njia bora sana ya kukufikisha katika malengo yako na maono yako binafsi, kitaaluma au kijamii. Kwa kuwa na mtazamo wa ukuaji au growth mindset, mtu hujijengea uwezo wa kusonga mbele licha ya vikwazo na matatizo anayokutana nayo. Kwa hiyo ingependeza sana uweze kujifunza jinsi ya growth mindset, uweze kuwa na sifa za growth mindset ili kufikia uwezo wa kufikia ndoto zako. Mtazamo wako wa kiakili huamua mafanikio yako. Tengeneza njia, usifuate njia.